Leo nakusogezea kipande kizuri kabisa katika tamthilia yako pendwa kabisa ya Ottoman, lakini make sure kwamba una subscribe na kisha unabonyeza hiyo alama ya kengele ili usipitwe na chochote pindi tunapokuwekea katika chaneli yako pendwa kabisa. Mimi ni Ima the Lightweight Man na hii ni hengetv. Twende sambamba tunapokuwekea katika chaneli yako pendwa kabisa episode hii nzuri ya tamthilia pendwa ya Ottoman, lakini utakuwa unaipata kupitia hapa hapa hengetv. Subscribe na kisha bonyeza hiyo alama ya kengele pindi tutapokuwekea, uwe wa kwanza kupata na kuonja ama kuburudika na tamthilia yako pendwa kabisa ya Ottoman. Twende tukashuhudia nini kimetokea katika tamthilia usiku huu wa leo.
Zai Ottoman ya jana ilikuwa pata shika nguo kuchanika. Umeona eh? Kumbuka kwamba Osman alikuwa amemtuma Kongal au Guktuk kwenda kuchunguza yule mbwehe akaenda kwenye shimo la nani? Kwa hiyo yule Guktuk akamfuatilia yule mbwehe ambaye ndio yule mfungwa wao alikuwa amemwachia. Akamfuatilia akaona amechukuliwa na Wamongoli na amekwenda kwa Wamongoli. Kule kwa Wamongoli kuna mtoto wa Gehatu. Huyo Gehatu ndio mkubwa wa Mongoli ambaye yuko Konya. Umeelewa eh? Mtoto wa Gehatu yupo na kaka yake Hazal Hatun. Wamekaa wanaongea, wakachukua kuku sijui, wakapiganisha kuku pale, kuku aliyeshinda anachinjwa, aliyeshindwa anachinjwa, analiwa. Umeelewa eh? Sasa yule bwana alipofika pale ndio akaanza kutoa sasa feedback kwamba nimemshindwa Osman, nimemwekea mtego kama walivyosema, lakini imeshindikana. Umeona eh? Kuona vile pale yule bwana akampiga ule nani wake, alipompiga akamchoma na kisu, na mwisho wa siku akamtundika kwenye mti. Kachoma kisu yule bwana, na pia akamchoma kisu yule mtoto wa Gehatu, kamuua. Huyo ni kaka wa Hazal Hatun. Alivyomuua ndo akamtundika yule bwana kwenye mti. Umeona eh? Alafu akaondoka ile eneo. Sasa Osman baada ya kupewa taarifa kwamba yule mbwehe akaenda sehemu fulani, ikabidi wamfuatilie. Kufika pale wakuta maiti zimetapakaa chini. Umeona eh? Tayari washauana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu yule mtoto wa Gehatu aliuliwa na pale kakake Hazal. Kwa hiyo wale maaskari hawezi kukubali, kwa hiyo wakauana wenyewe kwa wenyewe. Lakini kuna askari mmoja alikuwa kidogo hajafariki, akapewa maji, akaulizwa, wewe nini kimetokea? Sawa eh? Huyu mtoto wa Gehatu anaitwa Mongo. Mongok, majina yao magumu, shoga yangu hatari. Kwa hiyo yule bwana akaelezea kilichotokea, ndio hicho ambacho nimekisimulia hapa. Umeona? Basi baada ya hapo akaangalia nyuma, wakaona mtu katundikwa. Kutundikwa yule mtu, wakasema huyu mbweha huyu alitumwa na watu, si ndio eh? Katundikwa, lakini kuna ujumbe wako, wamewekea karatasi hapa ile maiti. Sasa kile karatasi yule bwana akakata kamba, aliyokata kamba kumbe ni mtego yule ndugu yangu.
Ndiyo.
Mishale ikawaruka haraka. Mwisho wa siku Osman akawa amewasukuma wenzake, kaanguka chini, lakini kwa bahati mbaya akawa kapigwa mshale kwenye mguu. Sasa wakati huko inaendelea hayo, upande wa pili yule kakake Hazal Hatun akawa anaongea na askari wa Kimongoli ambaye alikuwa na Balgai, kama unamkumbuka. Akamuuliza, vipi Osman amefariki? Akasema kuishi kwa Osman ndio kunafaa zaidi kuliko kufa.
Kufa.
Lakini huyu mwingine ambaye ndio alikuwa amemtuma kwa Osman, yule kufa kuna stahili. Sasa tukaachishwa hapo, tukarudishwa upande wa pili. Kumbuka kwamba Savuj ni kaka wa Osman, alitumwa kwenda kuvamia msafara. Huo msafara ulikuwa una baruti au moto nao paa, kama jana nikopo nimekuletea hapa hiyo story, sawa. Sasa yule bwana alivyochukua vile, yule askari wa Nikola ndo yuko upande wa pili, ambaye yeye sasa ni Tekfur na anataka kuiteka ile Roma kama Roma mwenyewe.
Na ndio huyo ambaye alimwaga sumu.
Sumu ya so sumu town. Alimwaga town. So guti yote watu wanaumwa mpaka sasa hivi, ndugu yangu, wanaumwa kweli kweli. Akamuuliza askari wake, vipi moto wangu unaopaa umefika? Frying fire inaitwa hiyo, umefika? Akamwambia ngoja akaufuatilie. Kwenda kule akuta kuna maiti na ile frying fire imechukuliwa.
Lakini zile maiti hazina mshale umechomolewa.
Kuwaje?
Kwa hiyo akamwambiaje kwamba maiti tumezikuta, flying fire imechukuliwa, lakini ule mshale uliochomwa ni Waturuki, kwa sababu hakuna mtu mwenye mshale ambao unaweza ukaingia ndani zaidi ya Waturuki. Kwa hiyo jinsi aliona kidonda akasema huu ni mshale wa Waturuki, kwa hiyo hizi kitu kiko kwa Waturuki. Wakatuma majeshi yao kule kuuliza hizo flying fire zimewekwa wapi, zimehifadhiwa kwenye ghala wapi? Sogut. Na kahifadhi nani? Yule Savage na babake mdogo Dundar. Savage alivyochukua zile flying fire akampekea babake mdogo, akamwambia baba, nimepata hii ndio unga ambao unatumiwa na hawa kina Nikola kuteka ngome nyingi. Huwa wanaweka, wanawasha moto, watu wanaungua, alafu wanakuwa wamepata ushindi. Kwa hiyo akamwambia baba, lakini kuwa makini kwa sababu najua Nikola lazima atafuatilia hapa. Kwa hiyo sasa akampa Dunda ya kichwa maji. Na Dunda akamwambiaje, usijali mwanangu, nitazihifadhi hizi vizuri sana. Nikamwambia huyu anampa kichwa maji.
Lazima atawapoteza wenzake.
Kampa ule mzigo bwana Dundar. Alipompa mzigo ule bwana Dundar, Dundar anaweka kwenye gala. Ambako gala kule ndio kuna wafanyakazi kibao. Kaweka kule ule mzigo kauhifadhi.
Na wakati ni kitu cha siri.
Sasa wale mabwana wakapata taarifa ule mzigo uko Sagut kwenye gala. Na hilo gala limewekwa kweli kweli, lina ulinzi kweli kweli. Sasa ubaya wa ule unga ukiwasha moto kama petroli. Sio petroli ikiwa kwenye joto salipuka. Ndio ule unga ubaya wake. Kwa hiyo akamwambia kwamba wekeni sehemu mbali ambayo hakikisheni moto nini hauwaki. Sasa wale mabwana kujua yuko pale, sasa tutawakomesha hawa. Wakatoka kule walikotoka, yule askari wake Nikola yule ambaye mjela jela, mtaka mjela jela. Wakatoka walikotoka wakaenda Sagut kuwasha moto, shoga yangu. Moto umewashwa.
Kwa makusudi tena.
Ili kuwalipua kuwaua, si wameweka ndani mzigo wao. Kwa hiyo wakawasha moto. Sasa hiyo ni siku mbili kabla tulionyeshwa pale, inaitwa Two Guns Once. Kama mtu alikuwa makini kuangalia, kuna maandishi yalipita pale. Hiyo ni siku mbili kabla hayo matukio yote ndio yalikuwa yametokea. Sawa? Kwa hiyo Osman akawa amechoma mshale, kapelekwa kule kwenye pango, akahudumiwa, akamaliza, wakarejea nyumbani. Kufika nyumbani anakutana kaka yake Savji kwenye hema la baba yake akiwa na mpenzi wake au mke wake, wanafanya mambo ya mahaba kwenye kiti cha baba yake. Kitendo kile kimemsikitisha sana Osman. Hakupenda kwa sababu si wana chumba. Kwa nini afanyie pale kwenye hema ya baba yangu? Lakini bahati mbaya eti kumbuka alianguka akata na swali. Alivyoanguka kapelekwa wapi? Kwenye hema la daktari, anatibiwa. Kwa hiyo yeye Osman alijua akifika pale atamwona babake. Kamkuta nani? Kaka yake. Mama yangu wakazichapa. Ndio kuzichapa. Walizichapa kweli kweli, lakini kabla ya kupigana kuna haya maongezi yalikuwepo hapo. Twende tukasikie.
Ningependa tuzungumze kuhusu Nikola kaka.
Nakusikiliza mdogo wangu.
Hahusiki na mtego niliyotegewa. Nilitaka ufahamu hilo.
Kama ambavyo hujui kwamba nimekamata baruti mdogo wangu. Walitaka kuchoma makazi yetu. Yeye ndiye aliyemnunua msaidizi wa Yavlak Aslan na kutega mtego dhidi yako.
Sisemi kwamba nia ya Nikola ni nzuri, lakini kuna watu wengine nyuma ya Kuzgun, msaidizi wa Yavlak Aslan.
Kwa nini unaniambia hivi?
Wewe ni kiongozi wa mashujaa. Nilijua utachukua tahadhari.
Unanipa ushauri Osman?
Abadan kaka.
Osman. Sikiliza mdogo wangu. Wewe ni jasiri. Wewe ni shujaa. Lakini sio kwamba kila kitu unachofikiria ni sahihi. Nimesikia kwamba mwaka jana makazi yalipitia majanga mengi.
Kuweza kuungana na baba mdogo Gunduz ili kufanya kazi pamoja. Ulifanya mambo peke yako na maadui wakawahadaa.
Kaka, kipi ni sahihi?
Sasa tumerudi kwenye makazi. Hakuna cha kuonyesha misimamo yenu kama mlivyofanya mwaka jana, wala hatutaruhusu adui kufanya hila dhidi yetu tena.
Kama nisingepambana mwaka jana, leo hii tusingekuwa tunazungumza kwenye ile hema kaka.
Yaliyopita si ndwele.
Haya, mambo hayo.
Tugange yajayo.
Tugange yajayo, lakini kuna sehemu kidogo wakakorofishana kimaongezi, wakaanza kupigana ngumi. Watoto wa bei wanapigana mpaka nje. Sasa hiyo ndo ilikuwa Ottoman ya jana usiku, tusubirie leo.
Ndivyo mambo yalivyokuwa katika tamthilia yako pendwa kabisa ya Ottoman. Mimi ni Imad Light Whitman na hii ni Henge TV. Tutazidi zaidi kukusogezea episode zinazofuata kupitia hapa hapa Henge TV, lakini make sure kwamba una subscribe na kisha unabonyeza hiyo alama ya kengele ili usipitwe na chochote tu pindi tunapokuwekea katika chaneli yako pendwa kabisa. Burudani safi ya tamthilia yako pendwa kabisa ya Ottoman unaipata kupitia hapa hapa Henge TV. Endelea kusubscribe ili uwe mwanafamilia bora na upate unachostahili ama upate kilicho bora kupitia hapa hapa Henge TV. Tukutane episode inayofuata kupitia hapa hapa Henge TV.